الحمد لله رب العالمين.
Ibn Umar radiyallahu anhuma, mtoto wa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhuma, yeye ni sahaba, alimtii Hajjaj bin Yusuf. Wama adraka mal Hajjaj bin Yusuf, iulize tarikh itakwambia Hajjaj bin Yusuf ni nani, na iulize tarikh itakwambia Abdullah ibn Umar ni nani, na alifanya utiifu na alisali nyuma yake. Abdullah ibn Umar alisali nyuma ya Al-Haruri ambaye alikuwa ni kiongozi wa Khawarij wakati huo. Abdullah ibn Umar kasali nyuma yake. Sa'id bin Jubair, Sa'id bin Jubair sahabiyun jalil, yeye ndio akasali nyuma ya Hajjaj bin Yusuf. Al-Hasan wal-Husayn wajukuu wa Mtume ridwanullahi alayhima wameswali nyuma ya Marwan. Wa hakadha, na wengine wengi katika masahaba waliswali nyuma ya viongozi ambao wakati huo hata hawakuwa ni viongozi wazuri, waliswali na walitii. Katika jambo hili kuna maslaha makubwa mno juu ya umma. Muislamu ahlu sunna, mwenye itikadi ya ahlu sunna hatakiwi kutoka kwenye taa ya viongozi Waislamu, hawatakii kutoka katika taa yao. Maudhui hii ni pana sana na muda ni mfupi mno, lakini napenda nisichukue muda mrefu katika unwani hii. Lakini katika Sahihu Muslim hadithi nambari 1855 ya Auf bin Malik, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia, khiyaru a'immatikum, bora ya viongozi wenu nyinyi, alladhina tuhibbunahum, ni wale viongozi ambao nyinyi mwawapenda wao, wayuhibbunakum, na wao wanakupenda nyinyi, wayusalluna alaykum, bora ya viongozi wenu ni wale ambao nyinyi wanakuombeeni dua, watusalluna alaihim, na nyinyi mwawaombea wao dua. Kisha Mtume akasema, shari ya viongozi wenu, shari ya viongozi wenu, alladhina tal'anunahum, ni wale ambao nyinyi mwawalaani wao, wayalanuna alaikum, na wao wanawalaani nyinyi. Mtume aliposema maneno hayo, masahaba ikabidi wamuulize, maana yake hao watakuwa ni viongozi wa ovu. Mtume masahaba akamuuliza, afala nunabidhuhum bisaifi, je, tuwapige vita kwa panga? Tukipata viongozi wa namna hiyo, tuingie barabarani, tuandamane, tuingie msituni, tuharibu miundombinu, tuvunje miundombinu, tufanye mambo ya namna kama haya, tuwaondoe kwa mabavu, tufanye maguvu. Mtume akamwambia, la, hapana, msifanye hivyo. Ma aqamu fikum salah, kwa muda ambao wamekuwa viongozi wenu hao wakisimamisha kwenu sala, msifanye hivyo. Kufanya hivyo ni balaa, kufanya hivyo ni fujo. Hata kama kiongozi hatakuwa mwema, utatakikana wewe Muislamu utii juu yake, usikubali kutii katika ule uovu kama ataamrisha uovu. Lakini kutokutii katika ule uovu, hujapewa kibali cha kwamba utoke kwenye taa yake, ulete vurugu, ufanye fujo, uandamane, uharibu miundombinu, uharibu kilichotengenezwa. La, usitii katika lile jambo baya, lakini lazimika kumtii kiongozi katika mambo mengine. Baki katika taa, usitii katika bovu. Haya ndio ambayo ameongoza Mtume, ambayo maal asaf, kwa masikitiko makubwa sana, umma hauyaelewi haya kwa sababu wameyakosa haya, na kwa sababu wamepikwa zaidi katika miamko mingine ya kisiasa, wakaichukua hiyo, wakasahau yale mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wanayopaswa wao kuyafanya juu ya viongozi wao. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yapatikana katika Sahihi Bukhari na Muslim, si hadithi za leo, katika Sahihi Bukhari na Muslim.
Mtume alikuwa akitaja viongozi waovu watakaokuja baadaye. Ikafika pahala sahaba wake Hudhaifa akamuuliza Mtume, fama ta'muruni in adrakani dhalika, mimi kama sahaba wako waniamrisha nini yakinitokezea hayo, nikawa niko pahala niko katika uongozi si mwema, nifanyeje? Mtume akamwambia Hudhaifa ibn al-Yaman, tasma wa tuti' wa in duriba dhahruka wa ukhidha maluka, ninachokuamrisha kama mtume wako, sikiza na tii, hata kama utapigwa mgongo wako na hata kama mali yako itachukuliwa. Jamani, hii ni maneno ya Mtume, hadithi ya Mtume. Hajapewa Muislamu kibali cha kuingia barabarani, cha kufanya fujo, cha kuleta vurugu. Athari yake, madhara yake ni makubwa kuliko hayo maslahi ambayo wewe utakuwa unayafikiria utayapata. Ni kusikiliza na kutii. Ndugu zangu, nisitaki kwenda sana kwa sababu muda ni finyu sana, nataka nimalizie kwa kipengele kidogo cha mwisho. Ahlus Sunna wal Jamaa as-salafiyun, katika miongozo wanaopokea kutoka kwa Mtume ni kuwaombea dua watawala wao, ni kuwaombea dua viongozi wao. Ibn Taymiyyah katika kitabu chake Majmuu al-Fatawa amesema Al-Fudail bin Iyad na Imam Ahmad ibn Hanbali na wengineo walikuwa na maneno haya, wamesema lau kana lana da'watun mujaba, tungelikuwa sisi tunayo dua yenye kukubaliwa, yani tuna guarantee kwamba hapa sasa tukiomba tukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, la da'auna biha lisultan. Wanasema tungeiomba dua hiyo sisi kumuombea kiongozi, tungekuwa tuna guarantee kwamba sasa tukiomba tukubaliwa moja kwa moja, basi dua hiyo sisi tungemuombea kiongozi. Kwa nini? Anasema Sheikh Saleh bin Fauzan, ukimuombea kiongozi akatengemaa akasilihi akawa mwema, maana yake nini? Maana yake umewaombea raia.
هذه الحياة الدنيا